Wa wa. Eh, niaje?
Hey, karibu sana Mr. EMBARAMBAMBA. Uko aje?
Asante, asante. Niko poa.
A long time bana. Kumbe uko hizi mitaa.
Ah, niko hapa.
Mhm.
Nimefika hapa Naivas, nikaambiwa hapa niko karibu hapa.
Mhm. Basi umefika tayari.
Nimetembea hivi nimefika.
Mhm. Hapa ndo Haveton sasa. Hapa tuko na nyumba za kulala.
Oh. Eh.
Ukiangalia nyumba kama hii sasa hii ni twin room.
Oh, hii inaitwa twin room.
Hii inaitwa twin room. Twin room.
Twin room unamaanisha aje?
Twin room inamaanisha nyumba yenye mtu anaweza lala wawili hapa na mwingine mtoto hapa.
Oh, sisi huko Kisii tunaita bedroom.
Mhm. Sasa huku tunaita twin room.
Twin room.
So kuna nyumba kama hii alafu tuko na ingine inaitwa single room.
Oh.
Single room ni ya mtu mmoja.
Yeah.
Na tuko na zingine ziko huku juu zinaitwa apartments.
Yeah.
Ni nyumba za familia za watu wengi, watu sita, watu saba.
Yeah. Oh.
Ni nyumba yenye mkikuja kama Christmas mnaweza keti, mnaweza piga sherehe kwa wingi, au sio?
Aha. Oh, hapa mnafanya mtu alikuwa na harusi.
Mm. Ehe.
Mnaweza kufanya?
Mtu akikuwa na harusi tuko na conference hall.
Oh, mko na conference hall.
Mnaweza kuja huko mnafanyia vizuri, mnamaliza alafu tuko na nyumba za kulala.
Kwa hivyo hata hii mikutano ya waheshimiwa, simiwa yote.
Mikutano ya waheshimiwa, mikutano ya birthdays, mikutano yote yote kwa jumla tuko na conference hall.
Yeah. Yeah. Oh.
Mm. So tuko na nyumba kama hizi, unaona vizuri hapa.
Ah, nimefurahi.
Hii ni bedroom.
Na hii ni kitu ukikuja unapimwa. Hii ni kitu gani?
Hii hapana, hii inaitwa AC, air conditioner.
Oh, AC.
Mm. Tuko na air conditioner kwa hii nyumba, ukikaa tu tayari hivi, hiyo ni air conditioner.
Oh. Yeah. Ya, ile inakupea hewa.
Eh, ndio hiyo sasa.
Oh.
Mm. Karibu sana Mr. EMBARAMBAMBA.
Asante.
Feel at home.